Haleluya.
Amen.
Sasa ni wakati wa kuomba, kila mmoja unatakiwa kuomba. Inua mikono yako. Sema, "E Bwana Yesu." Yes, sauti yako iwe nguvu kwa sababu ni maombi ya vita. Sema, "E Bwana Yesu."
Say, Lord Jesus.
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 Sauti yako iwe sauti ya vita. Sema, "E Yesu Kristo, mwana wa Daudi."
Oh, Lord Jesus, Son of David.
Sema, "E Yesu Kristo, mwana wa Daudi."
Say, oh, Lord Jesus Christ, Son of David.
Sema, "E Yesu Kristo, mwana wa Daudi."
Oh, Jesus Christ, Son of David.
Sema, "E Yesu Kristo, mwana wa Daudi, nirehemu, nirehemu."
Oh, Jesus Christ, Son of David. Have mercy. Have mercy.
Sema, "E Yesu Kristo, mwana wa Daudi, nirehemu, nirehemu Bwana, nirehemu Yesu, nirehemu Baba.
Oh, Jesus Christ, Son of David. Have mercy on me. Have mercy on me, Lord. Have mercy on me, Jesus. Have mercy on me, Lord.
Achilia rehema yako, achilia rehema zako, achilia rehema zako.
Release your mercy. Release your mercy. Release your mercy.
E Yesu, achilia rehema yako, achilia rehema zako.
Oh, Jesus. Release your mercy. Release your mercy.
E Yesu, achilia rehema zako, achilia rehema zako.
Oh, Jesus. Release your mercy. Release your mercy.
E Yesu, achilia rehema zako kwa jina la Yesu.
Oh, Jesus. Release your mercy. In the name of Jesus.
Yesu, nirehemu.
Oh, Jesus. Have mercy.
E Yesu, nirehemu.
Oh, Jesus. Have mercy on me.
E Yesu, nirehemu.
Oh, Jesus. Have mercy on me.
Dhambi yoyote niitendayo juu ya mwili wangu ama ndani ya mwili wangu ifutwe kwa damu ya Yesu, ifutwe kwa damu ya Yesu, ifutwe
And sin that I commit upon my flesh or in my body be erased by the blood of Jesus. Be wiped by the blood of Jesus. Be wiped
kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus.
Dhambi yoyote
And sin
Chaque péché
niitendayo
that I commit
te fait
juu ya mwili wangu,
pour mon corps,
upon my body, upon
ndani ya mwili wangu,
dans mon corps,
my body,
ifutwe,
que ça s'efface,
be wiped,
ifutwe,
be wiped,
que ça s'efface,
ifutwe,
be wiped,
que ça s'efface,
ifutwe.
be wiped.
que ça s'efface.
E Yesu,
Eh Jésus-Christ,
Jesus, have
nirehemu,
pardonne-moi,
mercy, have
nirehemu,
pardonne-moi,
mercy, have mercy,
nirehemu, nirehemu,
have mercy,
pardonne-moi,
nirehemu,
have mercy,
pardonne-moi,
nirehemu.
have mercy.
pardonne-moi,
Yesu, nirehemu, nirehemu,
Jesus, have mercy, have mercy,
pardonne-moi,
nirehemu.
have mercy.
Yesu, nirehemu, nirehemu.
Jesus, have mercy, have mercy.
pardonne-moi.
Yes, mwambie Yesu achilie rehema na msamaha.
Dis à Jésus de laisser la faute de l'invention.
Yes, ametupwa chini mshtaki wetu, atushtakie usiku na mchana.
Tout compte devant toi. On peut pas ça du matin au soir.
Yesu Kristo aturehemu.
Jésus-Christ, pardonne-nous.
Mwambie Yesu achilia rehema zako.
Dis à Jésus de laisser la grâce pour lui.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu achilia rehema zako.
Allez pour Jésus-Christ de laisser quelque chose pour toi.
Nenda mbele za Yesu Kristo, nenda mbele ya msalaba.
Allez pour Jésus-Christ de prier pour lui. D'aller devant les croix.
Anasema kikimbilieni kiti cha rehema.
Il faut droit de la protection pour que Jésus te puisse te bénir et te pardonner.
Unaweza ukakaa kwenye kiti chako au ukapiga magoti au ukakaa chini kabisa, mwambie Yesu aachilie rehema zako.
Tu peux même t'agenouiller pour Jésus-Christ.
Kama ni mgonjwa, inawezekana anasema tumekuwa watumwa kwa sababu ya dhambi zetu.
De laisser ta grâce. Comment tu vas on des péchés, pas dans le péché.
Mwambie Yesu Kristo aturehemu.
Dis à Jésus de te pardonner.
Mwambie Yesu achilia rehema zako.
Dis à Jésus de laisser le pardon pour nous.
Mwambie Yesu Kristo achilia rehema zako.
Dis à Jésus-Christ de laisser le pardon pour toi.
Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahala pa juu palipoinuka, wewe ni Mungu wetu na Baba yangu.
Père, je te de Père Jésus. Toi, tu restes tout là que tu nous donnes. Toi, tu es le Père et mon Père.
Umeketi kitini pako na malaika wamekuzunguka, wanaimba mtakatifu, mtakatifu.
Toi, tu étais de votre place. Et tes anges te retournent. De par le Saint-Esprit te donne.
Mungu, ninakuja machoni pako, mimi mtumwa wako na mjoli wako, Baba yangu, Baba, Baba, achilia damu ya mwanao Yesu iliyomwagika msalabani, ikatuoshe na kututakasa.
Père, je viens devant tes yeux. Moi, je suis votre esclave, Seigneur. Mon Père, Père, Père. Je te donne le sang de Jésus-Christ. Que tu dois sur les croix. Que va nous purifier aussi, Seigneur.
Takasa dhamira yangu mbaya, takasa dhambi zangu na hatia zangu, ukanioshe kabisa kwa hisopo, ukanitakase, ukaniondolee roho mbaya, ukaniondolee husuda na machukizo.
Faut mon Père, Seigneur. Hoche-moi, Seigneur. Purifie-moi, Seigneur. Purifie-moi, Seigneur. Et d'enlever toutes les choses du monde.
E Yesu Kristo, futa hatia zangu, futa jina langu katika kitabu chako cha hukumu.
Et Jésus-Christ, effacez mon péché. Effacez mon nom. Pour votre Bible de Écrivez mon nom dans votre voie de vie.
Andike jina langu katika kitabu chako cha uzima wa milele. Ee Yesu, usiniangamize pamoja na wenye dhambi, wala usiniteketeze pamoja na waovu, wala waketio mabarazani pa wenye mizaha.
Eh Jésus-Christ, ne faut pas me laisser, Seigneur. Mais ne faut pas m'habiter, Seigneur. Même ceux qui se parlent devant moi, Seigneur.
Yesu nakusihi, achilia damu yangu, achilia damu yako, rafiki yangu mwema.
Jésus t'en prie. Laissez les sangs. Et sans les sangs. Mes frères, oh mon Père, laissez votre sang, Père.
Ee Baba, achilia damu yako Baba, nitakase Baba, nioshe Baba, nitakase Baba, achilia damu yako Baba, achilia damu yako Yesu, ukanioshe kabisa, ukanitakase kabisa.
Purifie-moi, Père. Purifie-moi, mon Père. Purifie-moi, mon Père. Laissez votre sang, Seigneur. Laissez votre sang, Jesus. Purifie-moi, Seigneur. Purifie-moi dans mon enfance.
Ondoa kila kiambata, ondoa kila kiambata cha familia yangu kinachonizongazonga malangoni pangu, kuniingiza kwenye dhambi na hatia.
Emporte ce qui est en. Enlevez toutes les choses de ma famille. Ce qui me bloque devant de ma porte. Ce qui me fait entrer du péché, Seigneur.
Ee Yesu, unioshe kwa damu yako.
Eh Jésus-Christ, purifie-moi par tes sangs, Seigneur.
Angalia watu niliokuwa nao, angalia watu niliocheza nao, angalia watu niliosoma nao, wengi wamefia dhambini, lakini umeniokoa kwa neema.
Regardez les gens qui sont ici. Regardez les gens que j'ai parlé. Regardez les gens que j'ai vu avec. Ceux qui sont avec des péchés. Ceux qui sont morts du péché.
Pamoja na kuniokoa Baba, bado nimekuwa mwenye dhambi, nimekuwa bado na kurudia dhambi yangu, nimekuwa bado narudi kwenye uovu na kujichafua.
Mais moi, tu m'as votre pardon. Par dans les péchés. J'étais de répéter les mêmes péchés. J'ai répété les mêmes choses, Seigneur.
Yesu nakusihi, unioshe Baba, unitakase Yesu, uniondoe katika dhambi yangu, uniondoe katika uovu, uniondoe katika dhambi ya matope, uniondoe katika dhambi ya usengenyaji, uniondoe katika dhambi ya uasherati na uzinzi, uongo na chuki na usuda.
Eh, Jésus, je t'en prie. Purifie-moi, Seigneur. Purifie-moi, Jesus. Enlevez-moi dans tous les péchés. Enlevez dans tous les péchés. Enlevez tous les points du péché. Enlevez-moi tous les péchés de Père. Enlevez-moi tous les envies de faire du mal. Je ne peux pas faire menteur.
Baba, nimejaa machukizo mengi, nimejaa hasira, nimejaa visasi.
Père, je dois faire devant toi. J'ai rempli de couleurs. J'ai rempli de frustration.
Baba, achilia rehema zako, unioshe Baba, unitakase, unioshe, nitakase Baba, nioshe Baba, nisamehe, mimi ni mwana, narudi kwako, najutia dhambi zangu
Père, laissez votre grâce, Seigneur. Purifie-moi, Seigneur. Purifie-moi, Seigneur. Eh, Jesus. Purifie-moi, Seigneur. Purifie-moi, Seigneur. Pardonne-moi, Seigneur. Je suis ton fils. Je reviens de toi. Je fais te Seigneur. Ce que j'ai fait.
nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena.
Ce que j'ai fait. Parce que Seigneur, quoi de parler.
Mwambie Bwana utakase.
Dis à Jésus de te purifier.
Baba, tunakusihi ututakase. Tunaomba utakaso wako Yesu. Tunaomba utakaso wa damu yako Bwana. Tutakase sisi tulionajisika, tutakase kwa ajili ya uovu ambao umetufunika, tutakase kwa ajili ya dhambi iliyochukua nafasi katika maisha yetu. Baba, tunaomba ututakase Bwana, tutakase Baba kwa ile damu inayonena mema, tutakase Baba kwa ile damu iliyomwagika kwa agano jipya, tutakase tena kwa upya Baba, maana tumejaa dhambi, tumekuwa watoro juu ya nchi. Tunaomba ututakase Baba, tumekuwa tukitangatanga kwa ajili ya wingi wa dhambi, tumekuwa watu tusiokuwa na kikao kwa ajili ya dhambi. Dhambi imechukua nafasi ndani yetu Baba, tunaomba utakaso, tutakase kwa damu yako, tutakase kwa damu yako Baba, tutakase Bwana zile dhambi za rohoni, zile dhambi za sirini, zile dhambi za nje Baba, tutakase kabisa, tutakase Bwana mikono yetu iliyojaa damu, tunaomba utakaso Bwana. Vinywa vyetu vilivyojaa matukano, tunaomba ututakase Baba. Miili yetu tuliyoigeuza kuwa miili ya anasa, tuliyoigeuza kuwa miili ya uzinzi na uasherati, tunaomba utakaso wako Baba, tunaomba utakaso Baba, ututakase macho yetu yenye kutazama kwa husuda, tunaomba ututakase Baba macho yetu yenye kutazama kwa chuki, tunaomba ututakase Baba masikio yetu yenye kupenda kusikia vilivyo viovu Baba, tunaomba utakaso. Miguu yetu iliyo mepesi kuwa iovuni Bwana, tutakase Baba. Matumbo yetu yaliyopokea vyakula vya anasa, tutakase Baba, tutakase kwa damu yako Yesu, ile damu inayonena mema, ile damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi. Leo itutakase kanisa la Omega, itakase familia ya Omega, itakase koo zetu, itakase ulimwengu mzima, litakase taifa la Tanzania. Tunaomba utakaso Baba, tutakase kabisa Baba, tutakase maana tumekukosea, maana tumekuja mara nyingi mbele zako kwa mazoea.
Utakase, utakase, Yesu, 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 utakase Baba, utakase Baba, utakase Baba, Yesu, tuoshe Baba, utakase, utakase Yesu, utakase Baba, tuoshe, tumekukosea Baba, tunaendaje?
Leo tunakusii.
Adui zetu wamepata nguvu, wamepata nguvu juu yetu kwa sababu ya dhambi. Oh, Yesu, utakase, utakase Baba, adui zetu wamepata nguvu ya kututesa. Shetani amekuwa na nguvu Tumekuwa watumwa kwa sababu ya dhambi zetu, tumekuwa watumwa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu, tumekuwa watumwa kwa ajili ya dhambi zetu, tumekuwa watumwa Baba kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu, tumekuwa watumwa kwa ajili ya dhambi zetu. Mwana wa Daudi, tuoshe, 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 tutakase, tukubali, tukubali, tukubali Baba. Adui zetu wanataka kutumaliza kwa ajili ya dhambi zetu. Oh, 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 Baba, Baba.
Oh Baba, Baba tusamehe, Baba tutakase.
Bwana, rehema zako Bwana.
Ni kweli kabisa Baba, tuliyoyafanya mbele zako ni mabaya.
Oh Bwana, tuoshe Bwana, takasa kwa damu yako tuoshe kwa damu yako Bwana, acha
Tutakase tena kwa upya, tutakase tena kwa upya zile dhambi Baba tulizozifanya gizani.
oshe wetu Bwana, tuoshe dhambi zetu Bwana, achilia jina lako Bwana, takasa oh Bwana,
Tutakase Mungu wetu, tutakase Baba. Tuliacha mlango wazi, dhambi ikawa mlangoni mwetu, dhambi ikawa madirishani.
achilia msamaha wako, takasa maisha yetu, takasa Bwana, oh Bwana, oh yeah, oh yeah, yes, Roboshana, Andaraboseke, Narabosaika, Rabashanda, Raba, Uri Makaya, Ndarabaseke,
Tutakase leo ile dhambi iliyoingia ndani yetu, tukampa nafasi adui, akapata nguvu ya kuleta magonjwa, akapata nguvu ya kututesa kwa umaskini, akapata nguvu ya kutuloga, akapata nguvu Bwana ya kutufunga kwa vifungo vya kichawi. Leo tunaomba ututakase, tutakase Baba, tutakase Mungu wetu, tutakase Yawe, Yawe tutakase, tutakase Mfalme, tutakase Yesu mwana wa Daudi, tutakase kwa damu yako Yesu, tutakase Baba kila dhambi tuliyoitenda iliyofungua mlango, iliyomruhusu shetani akapata nafasi kwetu, akapata nafasi kwenye vinywa vyetu, akaachilia magonjwa ya mifupa, akaachilia magonjwa ya tumbo, akaachilia magonjwa ya presha.
Achilia rimanda, Rabosai, Rabakaya, Uri Yandara, achilia rehema zako Bwana, achilia rehema, oshe, oshe, Baba, achilia jina lake Baba, achilia rehema zako,
Leo tunaomba utakaso Baba, tutakase Baba, tutakase Baba, kwa ajili ya kila magonjwa ambayo yaliachiliwa mlango kwa sababu ya dhambi, iwe ni kansa, iwe ni magonjwa ya allergy, iwe ya aina yoyote yale, kwa majina yake Baba, leo tunaomba utakaso, utusamee Baba, ututakase Baba, kwa sababu ya hiyo dhambi iliyochukua ndani yetu, iliyochukua nafasi ndani yetu, ikazaa mimba, mimba ikazaa mauti kwetu. Leo tukapitia haya tuliyo nayo kwa sababu ya hii dhambi Baba, tunaomba utakaso, tunaomba utakaso hata zile dhambi za baba zetu ambazo tumezibeba sisi pasipo kujua. Tunaomba utakaso Bwana, tunaomba utakaso hata kwa ajili ya dhambi ya maeneo tunayoishi ambayo sisi hatujui vyanzo vyake, hatujui dhambi zilizotendeka mahali hapo, hatujui maagano yaliyotendeka mahali hapo. Tunaomba utakaso Baba, tunaomba rehema zako, tunaomba utakaso, tunaomba utakaso kwa ajili ya maeneo yetu ya kazi. Ututakase Baba, vyote vilivyofanyika sirini, vyote vilivyofanyika gizani, tunaomba ututakase kwa damu yako, ututakase leo, leo ututakase kwa ile damu inenayo mema, ututakase kabisa.
Baba,
Bwana, Bwana, Baba, Baba, usikumbuke uovu wetu, usikumbuke makosa yetu, usikumbuke ya tabia zetu mbaya, usikumbuke kule tulipojikwaa Baba, usikumbuke, usikumbuke Baba, maana wewe umejaa huruma, wewe umejaa rehema, wewe sio mwingi wa hasira, umejaa huruma na rehema.
oh Baba, achilia rehema zako, achilia rehema zako Bwana, achilia msamaha wako Bwana. Yesu, achilia rehema zako Bwana. Oh,
Baba, ukasema tupasogelee patakatifu pako kwa ujasiri ili tupate rehema na neema. Leo tumepasogelea mahali patakatifu pako kwa ujasiri, tunasirema hori ya basaka.
achilia rehema zako Bwana, achilia msamaha wako Bwana, achilia
Yesu, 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 Yesu. Ori abasaya.
oh Bwana, achilia rehema zako Bwana, achilia rehema zako
Eriko saka basaya. Oresa abasaya. Oriasa.
Père de nos ancêtres, toujours des choses qui sont convenables. Père de nos Seigneur, je te prie de parle dans la langue française. Jésus-Christ va changer votre vie. Préparez, car Jésus Dieu est capable de changer ta vie n'importe quel moment. Nous vous en prie, Seigneur, laissez collaborer avec vous, Seigneur. Par des choses que tu pardonnes, pardonne nos souffrances, Comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne pas notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne aussi, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, pardonne-nous
Tusamehe Baba, tuoshe Yesu, tutakase Yesu, juu ya damu za ndugu zetu, damu ya ndugu zetu zilizotoka kwa sababu ya ajali, damu za ndugu zetu waliojinyonga, damu za ndugu zetu waliokunywa sumu.
Béni soit pas la Au nom de Jésus, prie comme les choses.
Yesu tutakase juu na damu ya ndugu zetu waliotoa mimba. Yesu, Yesu tutakase, Yesu tutakase, Yesu, Yesu tutakase.
Tout le monde soit éveillé.
Yesu, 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 tunaomba toba, tunaomba rehema. Yesu, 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 usikumbuke uovu wetu. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Usitupige kwa hasira yako Yesu, usije ukatupiga kwa ghadhabu yako Baba, usije ukatupiga kwa hasira yako Baba. Yesu tunakusihi, Yesu tunakusihi, Yesu tunakusihi, ondoa hasira yako juu yetu Baba, ondoa hasira yako juu ya wana wa Omega, ondoa hasira yako juu ya maadui zetu Bwana, ondoa hasira yako juu ya Watanzania. Yesu, Yesu, ondoa hasira yako juu yetu.
Enlève votre colère de nous, Père.
Tumefanya mabaya leo, nchi na waya waya kwa sababu ya dhambi.
On a fait du mal, Seigneur. Aujourd'hui, les pays commencent à cause du péché.
Leo taifa linashindwa kusimama kwa ajili ya uovu wetu.
Aujourd'hui, la nation commence à cause du faux mal, Seigneur.
Oh Yesu, tunakusihi Bwana, tusamehe, tusamehe, tusamehe.
Eh Père, nous t'en prions. Pardonnez-nous, Seigneur. Pardonnez-nous, Seigneur.
Taifa linapotea,
Pardonnez-nous, Seigneur.
Yesu, osiki
Pardonnez-nous, Seigneur.
taifa linapotea.
Yesu makali ya mosa.
Baba, mauaji yanaongezeka, rushwa zinaongezeka, uchu wa madaraka unaongezeka, matendo maovu yanaongezeka, kuwekeana sumu na kuuana kunaongezeka.
Yes.
Mambo haya yataisha lini Baba? Mambo haya yatakoma lini Yesu? Rudi, rudi,
Samehe
rudi,
Yesu, Yesu, samehe Baba, samehe, samehe juu ya nchi yetu, samehe, samehe Baba.
rudi.
Leo mbingu zimekuwa chuma, ardhi zimekuwa shaba kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi. Oh, magonjwa yamekuwa mengi.
Baba, Baba, magonjwa yameongezeka kila itwapo leo. Uchu wa madaraka umeongezeka kila itwapo leo. Wanasiasa wanauana wao kwa wao. Uchu wa madaraka unaongezeka. Nguvu za giza zimepata uhalali. Ushirikina umepata uhalali ndani ya nchi yetu. Ufisadi na rushwa vimepamba moto Baba. Wenye haki wanaonewa, wasio haki ndio wanatawala Baba. Magonjwa yanaongezeka, ukatili unaongezeka, kuuana, damu zisizokuwa na hatia za watoto wachanga wanyonyao zinamwagika, vijana wadogo wanauawa.
Samehe Baba, samehe Baba,
Angalia machinga, angalia yatima na wajane,
Samehe Baba. Samehe Baba.
angalia Watanzania wenye maisha ya duni,
Oh.
wanaishi kama digidigi, wanaishi kama wakimbizi kwenye nchi yao wenyewe. Ajira zimekuwa ngumu Baba, ajira zimekuwa ngumu Baba. Maovu yameongezeka ndani ya taifa letu. Ghadhabu yako inawaka, hasira yako imekuwa nyingi Baba. Lema, lema, mambo haya yatakuwa hatarini Baba. Wenye vyeo ndo wanatawala, watoto wa matajiri ndo wanatawala, watoto wa vigogo ndo wanatawala. Oh.
Oh Baba, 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 litazame na kanisa lako Baba.
Yes.
Leo hakuna wamama wenye kuliombolezea kanisa. Leo hakuna wa kuliombolezea kanisa lako Baba. Leo hakuna wamama wa kuombolezea mabinti zao Baba. Leo hakuna wamama wanaoombolezea vijana wao. Wako wapi waombolezaji wa kuliombolezea kanisa? Wako wapi waombolezaji wa kuliombolezea kanisa?
Mauti imepanda madirishani Baba. Mauti imepanda madirishani, kuwakatilia mbali vijana wadogo, watoto wanyonyao Baba, wamekosa waombolezao. Amani anataka kutumaliza Baba. Inua wamama waombolezao Baba, inua kanisa la maombi Baba. Moto umezimika ndani ya hekalu lako leo, mpaka wachawi wanaingia makanisani, waganga mpaka wanavunja nazi mbele ya kanisa lako Baba. Uovu umeongezeka, moto wako umezimika Baba. Wengi wanawaza kunimaliza, wanawinda nafsi yangu, wanasema atakufa lini jina lake likapotea. Wengi wanawaza lini nitapotea, fedha na aibu yangu lini itanipata. Baba Yesu, Baba, msaada wangu ni katika wewe Baba. Nainua macho yangu natazama milima, msaada wangu watoka kwako Yesu. Saidia kanisa lako, saidia watoto wangu Baba, saidia waumini hawa, saidia mabinti na vijana, saidia wazee, saidia watoto wadogo wanyonyao.
Oh Baba, saidia Baba, saidia Baba kanisa lako Baba. Leo kanisa limeingia mazoea, leo kanisa limeingia mazoea Baba, halina hofu tena mbele zako Mwokozi. Watu hawana hofu mbele zako Baba, wameizoelea Injili, wamezoelea watumishi wako, wanaweza hata kuwanena vibaya mbele zako Mwokozi. Saidia Yesu, Yesu saidia, Yesu saidia, saidia Baba, saidia Baba, saidia kizazi tulicho nacho, kizazi cha ukaidi, kizazi cha anasa kisichokupenda Bwana. Tusaidie Baba, kizazi kilichopotoka, tusaidie, tusaidie Yesu, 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 tusaidie, tusaidie, tusaidie Yesu, Yesu, tusaidie vijana, tusaidie vijana ambao tunapenda kujibadilisha jinsia zetu. Leo tumependa kubadilisha hadi jinsia zetu. Yesu tusaidie. Leo baba wanawaingia mabinti zao, leo mama wanalala na vijana wao. Tusaidie Yesu, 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 tusaidie, tusaidie. Leo tumezibadilisha jinsia zetu Baba, ile asili uliyotuumba nayo hatuitaki. Tusaidie. Oh,
Yes.
oh, Baba, tutapataje kupona? Tutapataje kupona Baba? Tutapataje kupona Jehova? Tutapataje kupona Yesu? Mosiki. Tunahitaji msaada wako Baba, tunahitaji msaada wako Yesu, tusaidie, tusaidie, usituache yatima, usituache tukaendelea kutangatanga Yesu. Ulisema tutakapokurudia kwa toba utatukusanya tena Baba, hata kama tutakuwa misho ya nchi utaturudia na kutukusanya. Leo tukusanye Baba, tumekubali kuziacha makosa zetu, tumekubali kuziacha dhambi, tumekubali kurudi kwako kwa toba Baba. Tukusanye, tukusanye tena kama vifaranga chini ya pawa zako, tukusanye tena kama vifaranga chini ya pawa zako Baba. Usiutazame ule uovu wetu wa kwanza, bali ukatutazame tunapokurejea kwa toba. Yesu, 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 usituache peke yetu Baba, usituache yatima Baba, tunakuhitaji. Tumejitafakari, tulikuwa kama mwana mpotevu, tumezingatia mioyoni mwetu, tumezingatia kutoka ndani ya mioyo yetu Baba. Tunatubu mbele za nchi, tunatubu mbele zako Baba. Yale maovu yaliyosikika kwenye nchi yetu, yale maovu yaliyosikika kwenye ardhi zetu, hata yakatufungia baraka, hata yakatufungia afya, mbingu zikanyamaza kwa ajili yetu. Leo geuka useme nasi, usimzuie Roho wako Mtakatifu asiseme. Yesu, Yesu, usimzuie Roho wako kunena tena, maana amenyamaza ndani ya kanisa kwa sababu tumemzimisha na kumkasirisha, kwa sababu ya kivuli tulicho, kwa sababu ya kivuli tulicho nacho. Yesu tusikie. Yesu usituache Baba.
Yesu. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa ajili ya kurudi na kutuhuisha. Asante umetutakabali Baba. Yesu, umekubali maombi ya watumishi wako tuliokuomba usiku huu wa leo, tukuombayo mahali hapa Yesu. Umekubali maombi ya watumishi wako wakuombayo mahali hapa usiku wa leo. Umekubali Baba, uko tayari kututumia kama chombo chako na silaha. Oh Yesu, asante. Yesu nakushukuru. Oh Yesu, asante Baba. Asante kwa neema yako Yesu. Asante kwa ukuu wako na rehema zako zipitazo akili na fahamu zetu. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Hakuna mwingine aliye kama wewe tu. Unastahili Yesu Kristo. Unastahili mwana-kondoo uliyechinjwa, uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Umeichukua dhambi zetu pale mtini. Umebeba dhambi zetu pale kwa laana. Umesema amelaaniwa yule aliyeambwa mtini. Laana zetu umezibeba mtini. Dhambi zetu umechinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Umetuosha na kutusafisha kwa hisopo yako. Umetuumbia moyo safi. Umetufanyia nafasi pasipokuwa na nafasi. Umetufanyia kibali tulipokataliwa. Umetufanyia huruma zako na kutukubali machoni pako. Baba, asante Yesu. Asante mwana wa Daudi. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Kila mmoja simama juu kwa miguu yako.
Moi, je mets-toi debout avec tes jambes.
Inua mikono yako.
Levez votre ventre.
Sema, e Bwana Yesu, kila dhambi,
C'est Jésus-Christ. Chaque péché,
kila nguvu ya dhambi
chaque force du péché, ce qui reste dans moi, que ça se casse.
ikaayo ndani yangu ivunjike. Sikiliza, Biblia inasema, Mtume Paulo anasema kwa kitabu cha Wakorintho na Warumi, Biblia inasema yale lile jema nipendalo kulitenda silitendi,
Parce que la Bible parle de la Bible dit, ceux qui sont péchés, je dois toujours les faire.
ila lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, kwa ajili ya ile dhambi ikaayo ndani yangu.
C'est quelque chose que je n'ai pas fait et ce que j'ai fait. À travers ce péché qui reste dans moi.
Kwa hiyo kuna nguvu ya dhambi ambayo inashirikiana na adui ili kusababisha kufunga maisha yetu, kufunga afya zetu, kufunga baraka na mafanikio yetu.
C'est la force qui reste dans toi, qui se connecte avec l'ennemi, qui dépose de fermer votre vie, de bloquer nos santé, de bloquer les péchés long de croissance.
Sasa kila nguvu ya dhambi ambayo adui anaitumia kwa ajili ya kutesa maisha yako, leo lazima ivunjike.
Sur chaque force du péché, ce que l'ennemi a fait pour nous, pour porter votre vie, aujourd'hui, il faut que ça se casse.
Kila nguvu ya dhambi yoyote ambayo adui anaitumia kuharibu mfumo wa maisha yako, leo hiyo nguvu ya dhambi ivunjike kwa jina la Yesu.
Chaque force du péché que l'ennemi utilise pour arriver à votre vie, aujourd'hui, cette force, ça va se casser au nom de Jésus-Christ.
Sema, e Bwana Yesu.
C'est hey Jésus-Christ.
Sema, e Bwana Yesu, kila nguvu ya dhambi
Hey Jésus-Christ. Chaque force du péché,
inayoharibu mfumo wa maisha yangu
ce qui dévore de ma vie, que ça se casse.
ivunjike, ivunjike.
Que ça se casse.
Nguvu yoyote ya dhambi inayoharibu mfumo wa maisha yangu, sema vunjika,
Chaque force du péché qui abîme la force de ma vie, c'est broken.
sema vunjika.
Que ça se casse.
Nguvu yoyote ya dhambi
Chaque force du péché,
inayoharibu mfumo wa maisha yangu
ce qui abîme la force de ma vie,
ivunjike.
que ça se casse.
Sema vunjika, vunjika.
C'est broken. Que ça se casse.
Nguvu yoyote ya dhambi
Chaque force du péché
inayoharibu mfumo wa maisha yangu
qui abîme la transformation de ma vie,
ivunjike,
que ça se casse.
ivunjike.
Que ça se casse.
Kila nguvu ya dhambi ikaayo ndani yangu inayoharibu maisha yangu, say break it, break it, break it, break it, break it.
Chaque force du péché, ce qui reste dans moi, ce qui abîme ma vie, c'est vunjika, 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 vunjika.
Kila nguvu ya dhambi ikaayo ndani yangu inayoharibu mfumo wa maisha yangu, inayoharibu mfumo wa maisha yangu, sema vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Chaque force du péché, ce qui reste dans moi, ce qui arrive la formation de ma vie, ce qui transforme la vie de ma vie, c'est que ça se casse. Au nom de Jésus-Christ.
Sema, e Bwana Yesu,
C'est Jésus-Christ.
mahali popote
Chaque partie
walikonikalia kikao,
qui te fait les réunions,
mapatano yao waliopatana na kuzimu ili kuleta mauti.
leur impartation, ce que c'est en bataille de l'enfer pour amener les morts de moi.
Yes. Sema mahali popote.
Anywhere.
Sauti yako ni maombi. Ni vita hii. Usiku huu ni vita sahihi. Huu ndio usiku wa vita. Yes, kama una nguo nyingi punguza nguo zako.
The night of war.
C'est la faute.
Kaa kwenye nafasi ambayo inaweza kukusaidia kuwa free kuomba.
Restez de l'endroit où tu vas être free pour prier.
Sema usiku wa leo.
Le jour d'aujourd'hui,
Say tonight.
Sijasikia sauti yako. Sema usiku wa leo.
le jour d'aujourd'hui,
Say tonight.
Agano lolote
Any covenant
chaque impartation,
lililofanyika
that was made
ce qui te fait,
kwenye ufalme wa giza,
in the kingdom of darkness,
les combats spirituels
wakafunga maisha yangu,
qui ont fermé ma vie,
upon my life,
wakaagana na kuzimu na mauti, kikao chochote,
le côté fort de l'enfer et les ceux qui sont morts.
any gathering,
Chaque réunion
kikao chochote cha kuzuia
any gathering
de bloquer
of blocking
baraka yangu,
ma bénédiction,
my blessing,
afya yangu,
ma santé,
my health,
promotion yangu,
mon promotion,
my promotion, my
kustawi kwangu,
d'être progressé.
thriving,
kikao chochote,
any gathering,
Chaque réunion
kikao chochote kilichokaa
any gathering that is sitting,
qui vient,
iwe kuzimu,
que ce soit l'enfer,
whether in hell,
popote
partout,
anywhere, they
walikoweka agano
qu'ils ont fait de l'encontre,
made covenants or
la kuninyima furaha,
de m'inviter de la foi.
make me lack joy.
leo
Aujourd'hui,
Day, that
hicho kikao
cette réunion,
meeting,
vunjika,
be broken,
que ça se casse,
vunjika,
puis propre,
be broken, be
vunjika.
que ça se casse.
broken.
Agano lolote
Chaque ancien
Any covenant
waliloagana na kuzimu
que tu es côté de l'enfer,
they make covenant there
tangu nikiwa mdogo,
depuis que j'étais enfant,
since I was a child, since a child,
tangu nikiwa mdogo, kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus,
au nom de Jésus-Christ,
vunjika,
be broken,
que ça se casse.
vunjika,
be broken,
Casse-toi,
vunjika.
be broken.
casse-toi.
Agano lolote
Any covenant
Chaque ancien, ce
waliloagana
They made
Ce qui s'était fait,
kutesa maisha yangu,
to torment my life,
qui abîmé ma vie,
kuharibu mfumo wa maisha yangu.
to destroy the system of my life.
maltraité la façon de ma vie.
Leo,
Aujourd'hui,
Today, today,
leo, leo,
aujourd'hui, aujourd'hui,
today, today,
leo,
aujourd'hui,
be
vunjika,
que ça se casse.
broken, be
vunjika,
Be broken.
broken,
Be
vunjika.
be broken.
broken.
Na bomoa
I demolish
J'abîme chaque
kila madhabahu,
every altar.
trésor des
ninavunja
I break
enfants, chaque
kila mikataba na
every contract
poteau de
maagano
and covenant
l'enfer
yaliyofanyika kwa siri.
that was made in secret.
qui s'était fait en secret.
Sema bomoka,
They be demolished,
C'est bon Dieu.
vunjika,
be broken.
Casse-toi.
bomoa, vunja.
Bomoa, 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 bomoa kila maagano walioyafanya usiku wa manane, kila maagano walioyafanya usiku wa manane, hayo maagano bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila agano walilolifanya waganga, wachawi, washirikina, bomoka, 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 bomoka. Kila agano la mauti, kila agano la mauti waliolifanya wachawi, waliolifanya waganga, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bomoa kila agano, agano la kiganga walilofanya ili kuleta mauti mwezi wa 12, bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila patano la uharibifu na mauti walipopatana kwa ajili ya familia, kwa ajili yako, bomoka, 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 bomoka.
Sema majumba yoyote,
C'est chaque fruit,
Say every palaces, every
kila nyumba za uganga,
chaque maison de féticheurs,
palaces of divination, every
kila vyungu vya uchawi,
chaque porte de la sorcellerie,
power of witchcraft,
kila vyungu vya uganga,
every power of divination,
chaque chose de la féticheur,
maagano ya uganga,
every covenant of divination,
chaque porte de la féticheur,
nyumba za kichawi,
witchcraft palaces,
toutes les portes de sorcellerie,
nyumba za kichawi
witchcraft palaces
la maison de la sorcellerie,
kule kijijini
in the village
dans le village, là où
nilikozaliwa,
where I was born.
j'étais né,
na unipeleka kwa njia ya ndoto
You take me through dreams
là où vous menez à travers les rêves,
kwenye vile vijumba vya uganga,
in those divination
des noms de la féticheur,
kwenye vile vijumba
houses,
des féticheurs
nilivyokulia,
in those divination
de la maison,
kwenye yale majengo ya magofu,
houses I grew up, in those buildings,
c'est ce que des choses,
kwenye vile vijumba vya tope,
dans les photos de boue,
in those muddy houses, I
ninawapandia juu,
vous me faisiez des choses,
cut you young.
ninabomoa,
je pleure,
I demolish,
nabomoa,
j'abîme,
demolish, demolish,
bomoa, bomoka,
j'abîme,
Bomoka, be
bomoka,
j'abîme,
demolished, be
bomoka.
j'abîme.
demolished.
Kila nyumba za kiganga,
Every divination
Chaque maison de la
nyumba za
houses,
féticheur, ce côté de la
kichawi
witchcraft houses,
sorcellerie, qui l'amène à
wanazoleta kwenye ndoto,
that they bring the dream.
travers les rêves,
wanazoleta usingizini,
They bring the
qui t'amène à travers les rêves.
kule ulikosoma,
dreams where you went to school,
Ce que tu as étudié,
ulikokulia,
where you grew up,
ce que tu as étudié,
bomoa
demolish.
J'abîme. Toi qui es pour le Père de Tout-Puissant. Partout là on m'a fait des choses spirituelles de ma vie. Je te commande, Seigneur. Partout il y a des choses qui font des choses qui transforment ma vie. La transformation, tout ce que j'ai dit, à la nom de l'éducation. Partout j'ai pas de Seigneur, je te dis, casse tout ce qui est maladie, les maltraités, tous les gens qui étaient en désordre de ma transformation. Père, je te commande de les purifier de mes jours, de mes voies, de votre santé. Purifie-moi ma carrière, Seigneur. Donnez-nous ce que tu as pour notre Père qui est aux cieux.
nyumba zozote, nyumba yoyote
Any houses, any muddy houses
Chaque maison qui
iliyoshikilia hatima yako,
that is holding your destiny,
était forme mon destin,
vunjika,
be broken,
que ça se casse,
vunjika,
be broken,
que ça se casse,
vunjika,
be broken,
que ça se casse,
vunjika.
be broken.
que ça se casse.
Nyumba yoyote
Any house
Chaque maison
uliozaliwa,
where you are born,
qui était née, chaque
mkunga yeyote
any
moto
aliyemzalisha mama yako
attendant who bore your children
qui était faire ta mère, il a dit des choses
akatamka maneno ya laana,
and caused curses,
de votre chair.
akatamka ubatilifu,
he pronounced destruction,
Contre la transformation.
akatamka uharibifu,
Il a dit la
he pronounced
hiyo
transformation.
destruction.
nyumba
That house
Cette maison qui te
iliyokupokea
that received you,
recevoir,
vunjika,
be broken,
que ça se casse,
vunjika,
be broken,
que ça se casse,
vunjika.
be broken.
que ça se casse.
Vunja kila nyumba.
Break every house, break every palaces, every palace of iniquity, every palace of witchcraft, every palace of divination, be demolished, be demolished, be demolished, be demolished, be demolished. Every house of divination, every house of wickedness, we demolish, we demolish, we demolish, we demolish, we demolish, be demolished, be demolished. Every palace that hold witchcraft, every palace that hold divination, demolish, demolish, demolish. Bomoa, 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 Ulikozaliwa, kijijini ulikolelewa, anza kubomoa hizo nyumba walikoshikilia kitovu.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Au nom de Jésus-Christ.
Mahali popote
Anywhere.
Anywhere
ambapo kuna kinyumba chochote
there's any hard house
C'est-à-dire chaque maison qui t'a chiqué
kilichoshikilia maisha yako,
that is holding your destiny,
votre vie.
Mungu anamwambia Yeremia,
God tells Jeremiah,
Dieu dit à Jérémie,
nimekuweka juu ya falme na mamlaka
je t'ai mis dans les royaumes et autres
I've laid you on kingdoms
ili kubomoa na kung'oa na kuvunja
so you can demolish and uproot
pour abîmer tout ce qui est du mauvais.
eneo lolote,
any area.
Partout,
iwe ni kijijini ulikozaliwa.
What is the village where you are raised?
quel que soit le village qui était né,
Tumia lugha ya kikabila yako,
à travers votre
Use your vernacular language.
nenda mpaka kwenye pande za kijiji,
allez jusqu'au village de votre nom.
Go to the size of the village.
pande za kona ulizozaliwa wala kulelewa.
Go to the corners where you are born.
Allez des coins là où tu étais né.
Peleka moto wa Yesu,
Send fire of Jesus.
Envoyez le feu de Jésus-Christ.
peleka damu ya Yesu.
Et envoyez le sang de Jésus-Christ.
Send the blood of Jesus.
Kama ndipo hapo pameshikilia maisha yako,
C'est là où le votre vie.
It is holding your life.
omba kwa kilugha chako,
Priez pour
Pray in your
iwe
votre langue.
language.
ni kikabila,
Whether it's in
Qu'est-ce que ça c'est natif?
iwe ni Kiswahili,
vernacular, in Kiswahili,
Qu'est-ce que les Naswahili?
iwe ni Kichaga,
Qu'est-ce que ce soit en Chaga?
Kichaga,
iwe ni Kihaya,
Qu'est-ce que ce soit les Haïs?
Kihaya.
iwe ni Kisukuma, roho yoyote iliyowashikilia watoto wa kiume, watoto wa kike, kwamba hamtafanikiwa, tunaenda,
Qu'est-ce que ce soit Skumingis? Chaque esprit qui a chic les gens des hommes, les gens des filles, nous sommes en bénédiction. On part.
Going.
ninakusafirisha kwenye ulimwengu wa roho
Je te vois jusqu'à votre ordre.
I travel in the realm of spirit.
mpaka kwenye kijiji ulichozaliwa.
Jusqu'au village où tu es né.
It's a village where you are born.
Hali yoyote ya matambiko iliyofanyika,
Every divination of ritualist,
Chaque photo qui était fait pour toi.
hali yoyote ya kiganga
and
Chaque fait de la fétiche qui était fait pour
iliyofanyika,
divination kind,
toi.
iwe walifanya kupitia kitovu chako,
where they dig through your navel,
Chaque qui fait à travers votre abdomen.
walifanya kupitia kucha zako,
they do it through your nails,
Quel que soit votre douille.
walifanya kupitia nywele za utosi
they
À travers votre
wako,
do your hair,
cheveu.
iwe kupitia nguo ya mama yako,
Qu'est-ce que soit les cheveux de ta
whether your mother's
iwe
mère?
clothes,
kupitia nywele na makucha,
Qu'est-ce que soit les cheveux, les
through nails and hair,
kupitia chale,
côtés, les ongles?
through marks,
Qu'est-ce que soit les fonds?
kupitia nguo yako ya hedhi,
Qu'est-ce que soit votre habit?
through your period clothes, whatever they
chochote walichokitumia
Ce qu'on a
have used.
leo,
utilisé aujourd'hui,
Today,
leo,
aujourd'hui,
today,
bomoa,
casse,
demolish,
bomoa,
casse,
demolish,
bomoa,
casse.
demolish.
bomoa.
Il faut toujours partager.
Continue to demolish. Anza kubomoa nyumba yoyote ya kijijini ambayo inazika hatima yako, iliyozika ndoa yako. Anza kubomoa, anza kubomoa, anza kubomoa hicho kijiji cha mababu, kijiji cha mabibi.
Huu ni usiku wa vita. Huu ni usiku wa vita.
Ça, c'est la nuit de la guerre.
Fanya vita dhidi ya watesi wako.
Faire la guerre des gens qui te font du mal.
Tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio wautekao.
Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à maintenant, le royaume de Dieu sont de ceux qui sont forts. Et ceux qui sont forts vont les prendre.
Ingia kwenye vita na watesi wako.
Entrez par les guerres avec tes ennemis.
Chochote kilichoshikiliwa, chochote ambacho adui ameshikilia kwa muda mrefu hataki kuachia, leo kiachiliwe.
Tout ce qui était attaché, tout ce qui l'ennemi a touché, de long terme, il ne peut pas laisser. Aujourd'hui, ça se laisse.
Achilia,
Laissez.
Release, release.
achilia, pasua, pasua malango yao, pasua,
Laissez. Exploser tous ces hommes.
Demolish their gates.
pasua nguvu zao,
Exploser toutes les portes.
Demolish their power.
bomoa, bomoa nguvu zao,
Demolish their power.
Porte toutes ces portes.
haribu, ng'oa, haribu, sambaratisha.
Destroy and uproot.
Abîmez tout ce qui avance.
Achilia hatima yako,
Laissez.
Release their destiny.
Attirez votre destin.
hatima yako iachiliwe,
Let your destiny be released.
Ton destin soit laissé.
muujiza wako uachiliwe
Let your miracle be released.
Ton miracle que ça se fait.
Pasua, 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 pasua kila vijumba vya kichawi. Pasua, pasua, pasua vyote vilivyomo na umo kwenye hicho kijumba cha kichawi. Pasua, pasua kijumba cha mababu, kijumba cha mababu, cha kichawi, cha kiganga. Pasuka, pasuka, pasuka kijumba chochote cha kichawi, cha mabibi. Pasuka, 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 pasua, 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 pasua kwa jina la Yesu. Pasua, pasua hicho kijumba, pasua hicho kijumba cha uganga, pasua hicho kijumba cha uchawi, pasua viungu vyao, pasua, pasua kila viungu vya uganga, viungu vya uchawi, pasua, pasua vinyago vyao, pasua, pasua kila vinyago vya uchawi, pasua, pasua, pasua kwa moto, kwa moto, pasua kila viungo vya kichawi, viungo vya uganga, pasua, pasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pasua kila chupa za kichawi
popote
Anywhere.
ambapo wameweka majina yenu, wanaua mmoja mmoja kwa foleni.
They have put your names. They kill one person at a time.
Kuna maagano yanawekwa, majina yote ya familia ya watoto wa kiume au wa kike yanawekwa sehemu moja,
There are covenants that are made. All the names of the family members, men and female, are put in one place.
Dans le même endroit.
alafu anaua mmoja mmoja.
Then they kill one person at a time.
Et il commence à tuer un après l'autre.
Wakishaua wanatia tiki.
Once they kill, they put a
Et s'il tue,
Umesikia hapo
tick.
il commence à faire des signes.
wachawi wameandika asimalize ibada.
Votre Dieu
They have written, should not
Kuna
ne peut pas
finish the service.
watu wanasema hautamaliza elimu yako,
Votre ne peut pas amener votre
There are people say you won't finish your career.
hautamaliza nyumba yako,
You won't finish your house.
Il n'a pas terminé votre maison.
hautamaliza uzee wako kwa afya
Tu ne peux pas
You won't
nzuri,
terminer votre vieillesse
finish your old age.
hautamaliza ujana wako vizuri.
Tu ne peux pas terminer ta jeunesse avec bonheur.
You won't finish your youth well.
Yeyote walioweka majina mahali popote,
Ceux qui ont mis des noms
Whatever they have kept their names anyway.
tunaenda kuteketeza kwa moto.
n'importe où. On va les consommer par le
We are going to consume by fire.
Mahali popote walikoweka jina lako,
feu de Jésus. Partout on met votre nom.
And they have kept your name.
tunashusha moto.
We descend fire.
Shusha moto.
We descend fire.
Descendre le feu.
Shusha moto.
We descend fire.
Shusha moto.
We descend fire.
Peleka moto, peleka moto, peleka moto.
On va envoyer le feu.
Peleka moto, peleka moto Yesu Kristo, peleka moto, peleka moto, peleka moto, mahali popote, peleka moto, peleka moto, peleka moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu Kristo, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, huko ulikozaliwa, peleka moto, huko ulikosoma, peleka moto, peleka moto, huko kijijini, peleka moto, peleka moto, peleka moto lao, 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 peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto Yesu, moto Yesu Kristo, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, kila mahali, kila kona, kila sehemu ulipopita, kila mahali ulipolelewa, peleka moto, mahali popote uliposoma, peleka moto, peleka moto, mahali popote ulipolelewa, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, kila kona, peleka moto, moto lao, moto lao, moto lao, moto Yesu, moto Yesu, moto lao, moto lao, moto lao, shusha moto, shusha moto sasa, shusha, shusha moto, moto Elia, moto Elia, unashuka, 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 unateketeza, unateketeza, unaharibu moto, moto Yesu, moto Yesu, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto Yesu, moto Yesu, moto, moto, moto lao, moto lao, kila mahali, moto, moto, moto Yesu, moto Yesu, mahali ambapo watoto wako walizaliwa, peleka moto, peleka moto, peleka moto, moto Yesu Kristo, moto lao, kwa moto, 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 kwa moto.
Kwa jina la Yesu Kristo.
We want you to deal with them.
Mahali popote.
Anywhere.
Isaya sura ya 44 mstari wa 25 anasema, nizitenguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu.
Isaiah 44, verse 25 says,
Yeyote aliyetumwa kuvunja nazi kwa ajili ya kuharibu maisha yako, aliyetumwa kutumia majini kukufunga, aliyetumwa kuvunja mayai visa au kurusha kwenye moto ili kuvuruga maisha yako, ndoa yako na kila kitu uwe kichaa.
anyone trying to break coconut to destroy your life, or sent use marine spirit to bind it, to throw eggs, to break eggs, to destroy your marriage and everything. Today,
Leo tunatangaza hali ya hatari.
we declare dangerous time.
Kila ufalme wa giza ulioshikilia hatima yako, waganga wao watiwe wazimu kwa jina la Yesu.
Every kingdom of darkness holding your destiny, their diviners, let them be mad in the name of Jesus.
Amen. Simama, usikae wewe. Simama.
Rise up.
Simama. Hawalali.
They never sleep.
Huu ni mwisho wa mwaka.
It's the end of the year.
Nimekwambia leo ni usiku wa vita.
The night of war.
Mahali popote,
Anywhere.
iwe ni chini ya bahari, iwe kwenye ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa Rukwa ama ziwa lolote, kisiwani au kwenye majabali, kwenye mapango au kwenye miti mikubwa, kwenye anga au kwenye makutano ya njia, popote walipokutana Vikao vya kuvuruga hatima yako na kuleta mauti kwako, ninavisambaratisha kwa jina la Yesu.
Whether it's under ocean, Lake Victoria, whether Lake Tanganyika or Nyasa, whether Rukwa or any lake, of the rocks and caves, or the tall trees in atmosphere, in the heading of the roads, That they have met to destroy your destiny and bring death. I scatter the name of Jesus.
Amen.
Narudia tena, mahali popote ambapo wanakaa vikao vya kuharibu afya yako, kuharibu elimu yako, kuua ndugu zako, kumwaga damu, iwe ni juu kwenye mwezi, kwenye sayari, kwenye nyota, kwenye maandaki, kwenye makaburi, kwenye miti mikubwa, chini ya bahari, chini ya ziwa Victoria, kwenye mito mikubwa, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, popote kwenye njia panda,
I repeat. Anywhere they are sitting their meetings to destroy your health, to destroy your career, to kill your relatives, to shed blood, whether it's the sun or the stars, on the stars, on the graves and tall trees, under the ocean, under Lake Victoria, on rivers, any on the highways.
Partout dans le chemin.
waganga wao
They are diviners.
Des féticheurs.
mayai visa,
The
Ce que de
iwe ni
eggs,
Paul.
nazi ama uchawi wa kupiga mafundo, leo uharibike,
where's coconuts, or witchcraft that of God today, be destroyed,
Amen.
uharibike,
be destroyed,
Amen.
uharibike.
be destroyed.
Popote wanapolitaja jina lako kwa mabaya,
Anywhere they are mentioning your name in evil.
wanapotaja jina la mmeo au mkeo,
They are mentioning the name of your husband or your wife,
watoto wako ama wazazi wako, kuwaweka kwenye kitego cha mauti na ajali na vifo, leo huo mtego ninatuma radi ya damu ya Yesu, ninatuma radi kutoka mbinguni na ulipua huo mtego kwa damu ya Yesu.
or your children or your parents, to put in the cross of death and accident, that trap. I send lightning of the blood of Jesus. I send lightning from heaven. I explode by the blood of Jesus.
Ugonjwa wowote uliopangwa kwako,
And his seed planted in you.
Planté dans toi.
iwe ni miaka 5 ijayo, iwe ni miaka 10 ijayo, waliokupangia operation, waliokupangia magonjwa mabaya, ninatamka, ninaenda mpaka kwenye mipango yao, kabla mipango ya kifo haijatimia kwako, ninawatia wazimu wote wanaopanga mauti juu yako.
For 5 years to come, 10 years to come. Those who plant operation, they plant bad disease. I declare, I go to their plans for the plans of death fulfilled. I cause all the madness that caused death in you.
Ninawatia wazimu wote wanaopanga mabaya juu yako.
I strike them in madness that are planning evil on you.
Amen.
Waliotamkia mabaya juu ya watoto wako wadogo wanyonyaa,
Those who pronounce evil upon your children,
waliotamka kwamba utakufa kwa kansa, utakufa kwa ukimwi, utakufa ukiwa umeparalyze, kuanzia mwenyekiti wa kikao na meza yote iliyozunguka, ninawatia wazimu usiku wa leo,
that you die by cancer or HIV, you die paralyzed. From the elder of the meeting and all the table that surround, I strike them in madness tonight.
Amen.
wagongane wao kwa wao kwa jina la Yesu.
Let them have conflict in the name of Jesus.
Amen.
Naachilia mafuriko na machafuko kwao.
I release floods and let
Amen.
Kila mkutano wa wasio haki unaokutanika kwa ajili ya wenye haki, kila mkutano wa wasio haki, kila mkutano wa waovu wasio haki wanaokutanika kwa ajili ya wenye haki, huo mkutano wao ninamtuma Bwana Yesu mwenye ghadhabu kali na hasira kali, kama alivyoingia katika sinagogi akakuta watu wanafanya biashara kwenye sinagogi, akapindua pindua meza zao.
upon them. Every meeting of the unrighteous that are gathering for the sake of righteous. Every meeting of unrighteous. Every meeting of the evil, unrighteous, that are meeting for the sake of righteous, they are meeting. I send Lord Jesus, who is full of wrath and anger. As he entered the synagogue, I found people doing business in the synagogue. Overturn their tables.
Ninapindua pindua meza za watesi wako.
I have overturned the table of their oppressors.
Amen.
Ninamtuma Yesu apindue pindue meza zao,
I sent Jesus to overturn their tables.
Amen.
apindue pindue meza zao,
To overturn their tables.
Amen.
apindue pindue meza zao,
To overturn their tables.
Amen.
apindue pindue meza zao.
To overturn their tables.
Amen.
Disemba hii imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia.
This December, let's see the enemy will run away from you.
Kila roho ya mauti na ajali na vifo na magonjwa zinazokuzoea zoea,
Every spirit of death and accident, death and these that are used to you, that are getting familiar to you,
ninaachilia upepo wa kisulisuli ukazikusanye kusanye, ninazitupa baharini kwenye ziwa la moto.
I release a whirlwind to go and gather. I cast them the ocean of the fire.
Amen.
Narudia tena, kila mapepo yanayokuzongazonga, maandiko yanasema Paulo alipozidi kuchochea moto, nyoka akatoka kwenye kuni akaanza kumzongazonga.
I repeat, demons that are oppressing you. The Bible says, when Paul kept on starting fire, a snake came out of the firewood and was oppressing them.
Kila mauti inayozongazonga mlangoni kwako, kila dhambi inayozongazonga mbele ya lango lako, kila mabaya yanayozongazonga mbele ya uso wako, ninashusha moto, ninachochea moto wa Roho Mtakatifu.
Every death that is knocking at your gate, every sin knocking at the gate, every evil knocking at the face, I send fire. I start the fire of the Holy Ghost.
Holy Ghost fire!
Fire!
Holy Ghost fire!
Fire!
Holy Ghost fire!
Fire!
Holy Ghost
Fire!
Wateketee wawe kama makapi.
Let them be consumed and be like heaps.
Yeyote anayeshughulika na nyumba yako, anayeshughulika na baraka zako na kustawi kwako, ninamkausha awe kama mabua makavu.
Anyone fighting your house, who is stealing your blessing and you are thriving, I dry them.
Amen.
Dry trees.
Ninamkausha awe kama mabua makavu.
Let it be like a dry tree.
Amen.
Na wote atakaowaendea kupata msaada, ninaachilia roho ya mafarakano kati ya yeye na wao wanaompa msaada.
And anyway you got to get help. I release spirit of conflict between him and them in Jesus' name.
Amen.
Ninaachilia confusion spirit kati ya yeye na wanaompa msaada.
I send confusion between him and the helpers.
Amen.
Ninamkausha awe kama mabua makavu.
I dry them up to be like dry tree.
Amen.
Ninamtia moto wa kiberiti juu yake.
I put fire in them with a match.
Amen.
Wateketee kama mabua makavu.
Let them be consumed.
Kila wapangao mabaya juu yako usiku wa leo, kila wapangao mabaya juu ya nyumba yako usiku wa leo, watakuja kwa njia moja, ninawatawanya kwa njia saba.
Every evil planners on you tonight. Every evil planners upon your house tonight. They shall come in one way. I scatter them seven ways.
Yeyote,
Anyone.
kila wapangao mabaya juu yako na maisha yako, yeyote apangaye mabaya juu yako na maisha yako, ufalme wa giza wowote upangao mabaya juu yako na maisha yako,
Every evil planners concerning your life and you. Anyone planning evil concerning your life. Any kingdom of darkness planning evil upon you and your life.
kama vile mimba iliyoharibika isivyoweza kuliona jua, ndivyo na watesi na wapangao mabaya na ufalme wa giza ambavyo hamtaweza kuiona asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
A pregnancy that is destroyed, you cannot see the light. That's what the oppressor and evil planners. They will not see today in the name of Jesus.
Amen.
Narudia tena,
I repeat.
ufalme wa giza na shetani na mawakala wake,
The kingdom of darkness, Satan and the angels.
ufalme wa giza, shetani na mawakala wake wanaopambana na hatima yako na kazi ya Mungu mahali hapa,
The kingdom of darkness, Satan and angels that are fighting with your destiny and the job and works God's work in this place.
kama vile mimba iliyoharibika isivyoweza kuliona jua, ndivyo na wao hawataweza kuona 2024.
A pregnancy that is aborted, it cannot see daylight. That's how they won't see 2024.
Amen.
Walipanga mauti kwako, walipanga ajali na vifo kwako, walipanga magonjwa kwako.
They plan death to you. They plan accident and death to you. They plan disease to you.
Badala yake ninaondoa kila namna yoyote ambayo inawapa nguvu na ulinzi,
Instead, I remove any manner that empowers them and give them guardianship.
kama vile konokono atowekavyo baada ya kutiwa chumvi,
As the snake disappears,
watatoweka kama konokono,
they disappear.
Amen.
hayatabaki hata masalia.
There won't be remains.
Amen.
Narudia tena, kila mpango wa shetani, kuzimu na mawakala wake wanaotumwa kuja duniani kwa sura za wanadamu, wanakuja kwa sura za wanyama, kwa sura za mbuzi, sura za mende, sura za wadudu, wanaokuja kwa njia ya ndoto na njia ya nyoka.
I repeat, every plan of the enemy, hell and the agents, send the world in the image of men. They come in the image of animals, in the image of insects. They come through dreams and snakes.
Kila mipango yao
Every plan
Chaque projet force
wanaoipanga,
that they are planning,
plante.
kama vile konokono atowekavyo,
as the snail
Ce que je fais de compte
ndivyo mipango yao itakavyotoweka.
disappears, that's how their plan will perish.
Amen.
Ndivyo mipango yao itakavyotoweka.
That's how their plan will perish.
Amen.
Jésus-Christ.
Kama kuna mipango yoyote ilipangwa kaburini,
If there's any plan planned to the grave,
S'il y a des projets qui sont plantés pour toi,
waliweka vikao makaburini,
they have meetings at the graves.
ils ont fait la poutre au cimetière.
wakasema kama maiti isivyoweza kufanya chochote,
Ils ont dit comment on peut faire
They say, as a corpse can do nothing,
ndivyo na wewe hautafanya chochote
l'évangile.
that's how you
mwezi wa
Vous-même
won't do anything in
12
ne pouvez pas rien faire sur toi.
December
na mwaka 2024.
and 2024.
Et du mois de
Nataka nitamke usiku wa leo, I
I want to declare
Je veux bien annoncer le jour
declare and declare this
tonight,
d'aujourd'hui.
declaration,
natamka na kupitisha
kama vile
Comme ça,
kaburi lisivyoweza
les cimetières qui n'ont pas resté,
how the grave cannot
kuchimbwa
été creusés
be dug without a
pasipo mtu na
dans une personne.
person and be
kufukiwa pasipo mtu
Et peut-être
buried
kuwekwa,
pas de avoir.
without a person being kept inside.
wale waliolala makaburini wasioweza kufanya kitu,
Ceux qui sont dans le cimetière, ils n'ont pas pu rien faire.
The way those who are sleeping the grave can do nothing.
ndivyo nguvu za wachawi na waganga
That's how the power of witches and diviners,
Et comme ça, la force de la sorcière
zitakavyolala jumla zisiweze kufanya kitu juu ya maisha yako.
they will let down completely and they won't do anything upon your life.
Amen.
Narudia tena,
I repeat.
Je répète encore.
Kila nguvu za uganga
Every power of divination
Chaque force de la féticheur et la
na uchawi
and witchcraft,
sorcellerie et la sorcellerie
na ulozi na ufrimaso na Illuminati
every Mason and Illuminati,
et franc-maçon chose.
na uchawi wa kupiga mafundo,
and
En tout cas, faire les magies.
wa kuvunja nazi na kuvunja mayai visa
witchcraft of tying bands, of breaking coconuts
C'est qu'il faut des fois jeter riche.
na kufunga mafundo na nywele chini ya
and eggs, and tying
Des
bahari,
knots and hair under the ocean.
souvent, beaucoup de choses sur le cou.
kama vile maiti ilivyolala ndani ya kaburi
As a corpse sleeps in the grave,
Comme les morts qui étaient morts dans la terre.
isivyoweza kufanya chochote,
it can do nothing.
Qui ne peut pas faire n'importe quoi.
ndivyo na uchawi wao na uganga wao
That's how their witchcraft and divination,
C'est votre sorcellerie là-dedans.
na vifungo vyao na ulozi wao
and their bands and their ability
Et leur forme de condamnation.
na nguvu zao
and their power.
Et leur force.
ninazilaza kwenye kaburi,
Je la baisse dans la cimetière.
I lay them in the grave.
hazitaweza kuinuka mpaka Yesu anarudi.
They shall never rise and see Jesus return.
Ça ne peut pas encore se soulever encore.
Amen.
Naangusha nguvu zao zilale zinyamaze
Je le fais
I demolish their power.
kimya.
tomber la
Let them remain
Amen.
au nom de toucher au nom de Jésus.
quiet.
Silaha yoyote wanayoitumia juu yako,
Any weapon they are using against you,
Chaque truc pour toi.
silaha yoyote wanayoitumia kukutesa,
Chaque arme qui utilise pour te faire du mal.
any weapon they are using to torment you,
silaha zao
their weapons,
Leur sort.
nazifanya kuwa butu.
I
Des fois comme
Amen.
make them to be harmless.
dans le centre de makali.
Narudia tena,
Je répète encore.
I repeat,
silaha yoyote wanayoitumia
Chaque arme qu'il utilise
any weapon that they are using
kuharibu maisha yako
pour abîmer votre vie.
to destroy your life,
ninaifanya kuwa butu usiku wa leo.
let them be harmless
Amen.
Sans force le jour d'aujourd'hui.
tonight.
Ninaifanya kuwa butu usiku wa leo.
Amen.
Let them be harmless tonight.
Ça va la force la nuit d'aujourd'hui.
Yeyote kuanzia mbeba silaha
Anyone from the weapon
Tout celui-là dans les
mpaka
carrier,
transporteurs et celui
aliyempa silaha,
the divine will give them the weapon.
qui a donné les transporteurs.
kuanzia eneo walilofanyia mkutano wao
Les noms se rencontrer
And they had contract
mpaka usafiri waliotumia.
les réunions jusqu'à les voyages qu'ils ont utilisés.
and the mode of transport they used.
Wakitumia usafiri wa anga,
They used
Ils ont utilisé les voies de l'avion.
kwenye anga ninatuma
air transport.
Ailleurs,
roketi za Roho Mtakatifu
I send the rockets of Holy Ghost
Amen.
Saint-Esprit
kulipua kila nyungo za kichawi zote.
to explode every power of
d'exploser chaque chose de la
Amen.
witches.
sorcellerie.
Kila ungo wa kichawi natuma roketi za moto.
Chaque pied de la
I send rockets of
Amen.
sorcellerie, jamais les
fire.
Ndio watatumia manyambizi majini,
roquettes de la paix. C'est que ça fait des mauvaises choses.
Or they use spirits.
ninatuma nyangumi za Mungu zikapindue nyambizi zao.
Que ça fait veut transformer les choses.
That's God's creatures going to overturn them.
Watatumia njia ya anga, njia ya
Ils vont utiliser
They use
ardhi.
le chemin de l'air pour toi.
the air mode or land.
Ninatuma magari yenye magurudumu ya moto
Jamais toutes les choses et toutes les armes de feu.
I send cars that have tires of fire to
yaende yakagonge magari yao.
Je fais le au nom de
go and knock their cars.
Amen.
Jésus-Christ.
Kila silaha itakayoinuka juu yako
Every weapon that will rise against you
Chaque arme utilisée pour toi,
haitafanikiwa.
will not
ça ne peut pas se faire
Amen.
prosper.
pour toi.
Kila silaha itakayoinuka juu yako
Chaque arme qui va se
Any weapon that will rise
haitafanikiwa.
soulever devant toi,
against you shall not prosper.
Amen.
Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa.
Any weapon that will rise against you shall not
chaque silaha qui va devant toi,
Amen.
prosper.
Inua mikono yako sema, "Ee Bwana Yesu,
c'est hey Jésus-Christ.
Say, Lord Jesus,
popote wanaponitaja jina langu kwa
where
Partout là, il cite
mabaya."
they are mentioning my name in iniquity.
mon nom.
Sema popote wanaponitaja kwa mabaya.
And they are mentioning my name in iniquity.
Partout là, il cite mon nom pour les mauvais.
Wewe omba kwa sauti, sema popote wanaponitaja kwa mabaya,
Say, and they are mentioning my name in iniquity.
Partout là, il cite mon nom des mauvais.
mabaya hayatanipata mimi,
Evil shall not befall me.
Les mauvais ne peuvent pas m'approcher au nom de Jésus-Christ.
wala tauni hataingia ndani ya nyumba yangu.
Les mauvais ne peuvent pas entrer dans mon
Pestilence won't come into my house.
Omba, declare, declaration.
corps.
Sema popote wanaponitaja kwa mabaya.
Partout là, on cite mon nom pour les mauvais.
And they are mentioning me in evil.
Rudia, popote wanaponitaja kwa mabaya,
Popote
Partout là, on cite mon nom des
And they are mentioning me in the evil.
wanaponitaja kwa mabaya,
mauvais.
mabaya hayatanipata mimi,
The evil won't befall me.
mabaya hayatanipata mimi,
wala magonjwa hayataingia ndani ya nyumba yangu.
wala magonjwa hayataingia ndani ya nyumba yangu.
And disease won't come to my house.
Endelea kuongea.
Popote wanaponitaja kwa mabaya, mabaya hayataingia nyumbani mwangu, wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
Rudia ninavyoongea. Sema popote wanaponitaja kwa mabaya,
And they are mentioning me in evil.
Popote wanaponitaja kwa mabaya,
Choses.
mabaya hayatanipata mimi,
Evil won't befall me.
mabaya hayatanipata mimi,
wala magonjwa hayataingia ndani ya nyumba yangu.
wala magonjwa
Même les maladies ne peuvent pas
Disease won't come to my
hayataingia
entrer dans ma maison.
house.
nyumbani mwangu.
Popote wanaponitaja kwa mabaya,
Partout là
Popote
And they are mentioning me in
on cite mon nom.
wanaponitaja kwa mabaya,
evil.
mabaya hayatanipata mimi,
Evil won't
mabaya hayatanipata mimi,
Les mauvais ne peuvent pas m'attraper.
befall me.
wala magonjwa hayataingia ndani ya nyumba yangu.
And disease
wala magonjwa
Même la maladie ne peut pas
won't come to my
hayataingia
entrer dans ma
house.
nyumbani mwangu.
maison.
Endelea kuomba.
Popote wanaponitaja kwa mabaya, mabaya hayataingia nyumbani mwangu, wala magonjwa.
Sema popote. Wewe njoo hapa. Wasije wakawa wamekupiga nazi na wewe. Sema popote wanaponitaja kwa mabaya.
Partout là on me cite
And they are mentioning me in
Kwa
pour les mauvais.
evil.
mabaya,
Popote wanaponitaja kwa mabaya,
popote wanaponitaja kwa mabaya,
And they are mentioning evil on me.
mabaya hayatanipata mimi,
Evil
Les mauvais ne peuvent pas
mabaya
won't befall me.
m'attraper.
hayatanipata mimi,
wala magonjwa hayataingia ndani ya nyumba yangu.
Même les maladies ne peuvent pas entrer dans ma maison.
And disease won't come into my house.
Popote
Anywhere
popote
wanaponitaja
Là où on cite mon nom,
they are mentioning in
kwa mabaya,
pour les mauvais,
evil,
mabaya hayatanipata mimi,
evil won't befall me.
le mal ne peut pas m'attraper.
wala tauni hataingia ndani ya nyumba yangu.
And pestilence won't come to
Jamais ça ne peut pas entrer dans ma
Leo
my house.
maison.
wananitajia makaburini,
Quel on au cimetière,
Whether they mention the grace
wananitajia kwenye maandaki au kwenye mapango,
qu'il me cite partout de mauvaises choses, quel que soit dans les bonnes choses,
or in the caves,
mabaya Hayatanipata mimi.
Evil won't befall me.
Les mauvais ne peuvent pas m'attraper.
Wala tauni haitaingia kwenye nyumba yangu.
And the pestilence won't come to my house.
Même la maladie ne peut pas entrer dans ma maison.
Endelea kuomba. Sema.
Sema popote wanaponitaja kwa mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
Quand on me cite dans les mauvais, ne va pas me trouver. Même la maladie, ça n'est pas entré dans ma maison.
Sema popote, popote wanaponitaja kwa mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa hayataingia
C'est partout, partout. On me cite mon nom pour les mauvais. C'est quand tu vois, même la maladie, ça ne peut pas entrer.
Sema popote
nyumbani mwangu.
Partout,
wanaponitaja kwa mabaya,
They are mentioning evil,
là où on cite pour les mauvais, les
mabaya
and evil
mauvais,
hayatanipata mimi,
won't befall me.
ça ne peut pas m'attraper.
wala magonjwa
All disease
Même la maladie,
hayataingia nyumbani kwangu.
won't come to my house.
ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Pray. Pray.
Sema popote wanaponitaja kwa mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa wala tauni haitaingia nyumbani mwangu.
C'est partout. Ça, on cite mon nom pour les mauvais. Ça ne peut pas me toucher. Même la maladie, même la maladie, ça ne peut pas entrer. Moi dans ma maison.
Sema anywhere they are mentioning my name in evil, it shall not befall me, and disease and pestilence, they shall not enter into my house.
Partout là, je dans ma maison. Mon nom, pour que tu gagnes. Ce que tu danses, chaque chose, chaque démon, ne te perd pas moi. Pour que tu danses, partout là, partout là, partout là, on ne peut te citer pour le mal.
Sema popote, mahali popote, mahali popote wanaponitaja kwa mabaya, mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
Le mal, ça ne peut pas me trapper. Même la maladie, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Sema mahali popote, mahali popote wanaponitaja kwa mabaya, haya mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa wala tauni haitaingia nyumbani mwangu.
Partout là, partout là, sont ensuite pour le mal. Cette mal, ça ne peut pas m'attraper. Même la maladie, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Sema mahali popote, eneo lolote wanaponitaja kwa mabaya, hayatanipata mimi, wala magonjwa wala mauti haitaingia nyumbani mwangu.
C'est partout, partout là, sont cite mon nom pour le mal. Ça ne peut pas me toucher. Même la maladie, même la mort, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Sema eneo lolote, mahali popote wanaponitaja kwa mabaya, haya mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
C'est anywhere, anywhere. On cite pour le mal. Cette mal, ça ne peut pas me toucher. Même la maladie, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Endelea kuomba.
Sema mahali popote, mahali popote,
C'est partout là,
Mahali popote
partout là,
wanaponitaja
son site
wanaponitaja
kwa mabaya, mabaya hayataingia
pour le mal. Le mal, ça ne peut pas entrer
hayataingia
nyumbani mwangu.
dans ma maison.
nyumbani mwangu. Sema yeyote anayenitaja kwa mabaya, mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
C'est celui qui me cite pour le mal. Le mal, ça ne peut pas m'attraper. Même la maladie, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Sema yeyote anayenitaja kwa mabaya, mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
C'est celui qui me cite pour le mal. Tout le mal, ça ne peut pas m'attraper. Même la maladie, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Sema yeyote, yeyote anayenitaja kwa mabaya, mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
C'est tout celui, tout celui qui me cite pour le mal. Tout le mal, ça ne peut pas m'attraper. Même la maladie, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Sema yeyote, yeyote, yeyote anayenitaja kwa mabaya, mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
C'est tout celui, tout celui, tout celui qui me cite pour le mal. Tout le mal, ça ne peut pas m'attraper. Même la maladie, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Sema yeyote, yeyote, yeyote anayenitaja kwa mabaya, mabaya hayatanipata mimi, wala magonjwa wala magonjwa hayataingia nyumbani mwangu.
C'est tout celui, tout celui, tout celui qui me cite pour le mal. Et le mal, ça ne peut pas m'attraper. Même la maladie, même la maladie, ça ne peut pas entrer dans ma maison.
Sema yeyote, yeyote, yeyote anayenitaja kwa mabaya, mabaya hayatanipata, wala magonjwa hayataingia
Tout celui, tout celui, tout celui qui me cite pour le mal et le mal, ça ne peut pas m'attraper. Même la maladie, ça ne peut pas entrer
Niangalie.
nyumbani mwangu.
dans ma maison.
Simama. Simama vizuri. Simama. Yes.
Mets-toi debout comme il faut.
Haya. Simama usiogope.
Il faut toujours voir comment notre prière continue ici, mes chers des races.
Tembea.
Il faut voir toujours les miracles que notre prophète Samson Rolinga est en train de délivrer les gens ici.
Mtu wa Mungu Baba huyu anasumbuliwa na ganzi mwili mzima, lakini pia hawezi kutembea na mikono inatetemeka. Ni kwa muda sasa miaka 17 na ametokea Simiyu.
Una shida gani?
Kanzi. Kanzi.
Ganzi.
Il a des cancers.
Sema yeyote.
Tout c'est lui.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Simama.
Mes chers compatriotes, mes chers visiteurs, il faut toujours voir les miracles qui vont se faire ici à Omega Ministry Church, parce que c'est à l'église d'Omega qui se trouve à Mbezi Beach, Africa Sana. Il y a toujours des autres des choses qui se passent ici, des bonnes choses, parce que Dieu guérit des gens de temps à autre.
Ah, tembea.
Il faut toujours voir cet homme qui n'avait pas la possibilité de bien marcher, mais pour le moment, il commence à bien marcher parce qu'il a la force de Dieu qui continue dans lui.
Mighty name of Jesus. Achia maisha yako.
Nous vous en prions de bien suivre et de continuer à se connecter par les prières. La distance, ce n'est pas la cause de te faire traîner, de bloquer tes miracles. Il faut toujours se connaître avec ceux qui sont faits ici. Il faut toujours continuer à prier pour les bonnes choses, personnes comme ça. Dieu va changer ta vie et Dieu va te donner des choses qui sont correctes de votre vie. Il faut toujours se connecter par des prières et Dieu sera changé de votre vie.
Mighty name of Jesus Christ.
Continuez à se connecter par des prières.
Haraka, we nani? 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 Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Out. Moto. Jina la Yesu Kristo. Moto kwenye kichwa chako.
Chers visiteurs, voir des faits pour Dieu.
Moto. Jina la Yesu.
Cette fille qui avait des démons pour lui, notre prophète est en train de prier pour lui.
Moto.
Il faut voir toujours la force de Dieu qui va se continuer ici.
Moto.
Nous sommes toujours dans la délivrance. Nous vous en prions de voir comme cette femme a des démons qui sont en train de l'attaquer.
Moto.
Il faut toujours voir comment Satan est en train d'abîmer la vie des gens aussi.
Thank you, Lord. In Jesus' name.
Il faut toujours suivre et bien prier pour Jésus-Christ.
Mighty.
Parce que Dieu va changer ta vie dans n'importe quel état.
Mighty.
Il faut toujours se connecter, pas des gens pareils comme ça, parce que Dieu va changer votre vie et tu seras en erreur et ta vie sera incroyable. Il faut toujours se connecter.
Mighty Jesus Christ.
L'homme de Dieu est en train de prier pour des gens pareils comme ça. Et il y a toujours de bonnes choses qui continuent. La distance, ce n'est pas la cause de te faire traîner, soit de ne pas avoir des miracles ici. Il faut toujours avoir la connexion avec des gens qui se passent ici.
Mighty Jesus Christ.
Et chaque chose sera en bon état.
Moto. Naomba bango langu liangalie.
Il faut voir comment cet homme a des démons pour lui. C'est Satan qui l'attaque. Il faut le prendre comme un combat spirituel. Il faut voir comment Satan est en train d'abîmer les gens, en prendra leur vie.
Mtu wa Mungu nabii, mtoto huyu anasumbuliwa na nguvu za giza, lakini pia ameambatana na mtoto mwingine ambaye wako kwenye familia moja ambaye ni huyu hapa. Mtoto huyu yeye kwa maelezo ya mama yake mdogo aliyewaleta wote wawili, anasema huyu hapa anatumikishwa na nguvu za giza na ushirikina, mambo ya kichawi na bibi yake, na huyu ni ndugu yake ambaye wanaishi nyumba moja.
Mighty Jesus Christ.
C'est la forme de la sorcellerie qui l'entoure. Lui et votre famille sont tous des sorciers.
Mighty.
Mais l'homme de Dieu aujourd'hui, il va les délivrer et ils auront la délivrance.
Haraka. Kwenye kitovu huku umeweka nini?
Et chacun d'eux sera terminé et leur vie sera ensoleillée.
Kitovu. Kitovu. Kitovu umeweka nini?
Dieu va changer leur vie et chaque chose sera en bonne santé et Dieu va leur servir.
Mighty. Leta.
C'est une famille de la sorcellerie et Dieu va changer leur vie.
Wewe bibi. Moto. Moto.
Il faut toujours se communiquer par des prières.
Kwenye kichwa. Moto. Jina la Yesu Kristo. Uchawi na nguvu za giza.
Chaque sorcellerie de son tour.
Moto teketea kwa jina la Yesu.
Il recommande de bien juger
Jesus name. Sogeza hapa.
parce qu'il a la sorcellerie.
Wewe nani? Wewe nani? Moto kwenye kichwa chako. Moto kwa jina la Yesu. Moto kuanzia kwenye kichwa mpaka unyayo, kwenye tumbo, kilinge chako. Moto kwenye kilinge cha uchawi. Moto kwenye maagano yote ya uganga na uchawi. Moto kwenye jina la kurithi. Moto kwenye chale. Moto sehemu za siri, kwenye kifua, kwenye meno, kwenye ulimi. Moto kwa jina la Yesu. Na miguu yake teketea kwa jina la Yesu. Thank you, Lord.
Il faut voir comment l'homme de Dieu est en train de faire les miracles ici. La femme qui était en délivrance, ce projet va prier pour lui et
Mighty.
Et les miracles qui se fait ici, il faut toujours se communiquer par des prières.
Mighty.
Quel que soit en dehors des pays, il faut toujours être en contact avec des prières.
Mighty Jesus.
Et Dieu va changer votre vie.
Mighty Jesus. Juu ya maisha yake kuanzia sasa. Moto. Moto. Kwenye tumbo.
Continuez.
Kwenye tumbo.
Continuez à prier.
Moto.
Continuez toujours à prier.
Moto.
Il faut continuer à prier toujours parce que nous sommes toujours à la délivrance.
Moto.
L'homme de Dieu est en train de virer des gens.
Moto.
Il faut te connecter avec des prières parce qu'il y a la force de Dieu qui continue ici. Et l'homme va changer ta vie.
Moto.
Et Dieu va te bénir d'un cas important à autre.
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu ana tatizo la anasema huwa akilala usiku kwenye ndoto anashangaa amevuliwa kabisa nguo ya ndani, na asubuhi akiamka anakuwa anajisikia kama ana maumivu sehemu zake za siri.
Live kabisa, nguo iko pembeni. Kama nilivaa bukta.
Unaikuta iko pembeni. Unalala umevaa unakuta imevuliwa imewekwa pembeni.
Ndiyo. Mara mbili imenitokea.
Moto.
La femme que vous la regardez, lui, c'est quand elle est en train de rêver, elle commence à voir des choses qui sont impossibles.
Hautavuliwa tena.
Elle rêve le fait de faire la relation sexuelle à travers les rêves.
Moto.
Et l'homme de Dieu a prié pour lui et elle sera libre pour le moment.
Moto. Thank you Lord.
La distance, ce n'est pas la cause de te faire traîner partout.
Mighty Jesus.
Il faut toujours continuer par des prières parce que Dieu va changer votre vie.
Mighty.
Continuez à prier parce que Dieu va te changer.
Mighty.
Il faut toujours continuer à prier parce que Dieu va changer votre vie. Et tu seras béni de votre bénédiction. Chaque chose sera en bon état. Et tu seras toujours en état. D'un moment à l'autre, il faut toujours te connecter.
Mighty Jesus.
Dieu va te bénir et tu seras guéri. Il faut toujours croire parce que Dieu va faire ses miracles et tu seras en bon état.
Narudi sawa sawa. Mighty Jesus.
Il faut toujours croire et de prier avec bonheur et Dieu va te bénir et tu auras la place dans sa maison.
Thank you Jesus.
Et tu seras l'enfant de Dieu parce que la Bible a toujours dit que heureux ceux qui ont un cœur pur, car ils verront Dieu.
Pigie Yesu makofi.